Ametenda kwa maisha yako, ndiposa useme yeye ni Mungu. Huwezi ukaimba wimbo kama huu kama hujajua Mungu vile anafanyanga kazi. You cannot. Utashangaa Mungu ati wanasema wewe ni Mungu, nimejua wewe ni Mungu. Ukisikia watu wanaimba nyimbo kama hizi, tikwina nginite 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 bandu ba utota ndino kita utotia kwa uya nango mbuni ya mwakoni kwa uya nanzo onanzo ndisi lao ndino nginite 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 ba takethe watiba Yesu ei ona nzo niso ubotia ndino na kakitu kama wewe na unaimbanga nyimbo zingine za kazi gani? Nyimbo za kufungua anga za wachawi na mume ndoto ukine uzame. Ambia jirani yako, Mwambie wacha kuimba nyimbo zingine. Ni nyimbo zipi unasikianga watu wanaimba zinakushangaza na ni watu wa kiroho? Ni kama gani? Metha maite. Ngima zitho ainena. Basi ananiambia ukisikia mtu anaimba nyimbo kabisa kabisa, saina hii njua si yeye anaimba, si roho anaimba, ni ugali inaimba. Ni sukuma inafanya kazi na manoko na malenda na ama zinaitwa mulenda ama. Hizo zinakuanga zikiimba siwe roho wa Mungu. Kuna wimbo mwingine anatafuta unaimbangwa pane pane. Kuna mwimbaji aliimba. Yaani uboye mumaithe kale kabisa. Isu temo nage awina wa mwigwa ingi. Ona edo akona no mazi aye wagwie. Edo alipoimba hiyo wimbo kwisha yeye. Alisha kama sabuni. Unachezanga. Kwani Mungu ni mjinga akisema na wote wakulao wataliwa? Mungu alikuwa pumbavu akiandika hii neno? Ah, ndio uzuitwe ngima takuna hapo. Huwa amebeba matumbo kama mimi na wewe. Alikuwa kwa roho. Ingine te ingine twe. Endo manga ingine te no yongela zindu maringo. Ha? Hivi leo. Lakini saa ya kimwana. Ama una tafakari ya babu tulia. Ama una tafakari ya babu. Ana uitafakari kila kiende utuko womu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hivi leo nimejua
wewe ni Mungu. Tulia. Yaani kile chombo walichotaka kisifanye kazi, hicho tu ndicho kinafanya. Na hivi leo
wewe ni Mungu.
Let me confirm.
Wewe leo
nimejua
wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu.
Matwikisha iko yetu bibia twinga twimukesha, lakini Bwana akashima. Sema watashimwa Na utaendelea tu.
Watazimwa. Na nitaendelea.
Sema kwa hiyo kazi yako ambao wanaishima, hiyo tu ndio itaendelea kuipatia pesa.
Kwa hiyo kazi yangu ambao wanaizima, Hiyo tu ndio itaendelea.
Wakati hizi wala Ngoja, sijawahi ona ngazi nilikuwa nafikiria mimi naishi.
Kwa jina la Yesu.
Na nitangaze mahali hapa, hata watumie mbinu gani, Jehova atakufunika wewe, Jehova atakulinda wewe, Jehova atakuhifadhi wewe, na wewe utaimba useme
Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Sema
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Utume nimejua Mungu haya madhabahu ishi. Nikaangalia pande hii wanaenda hii wanarudi pande hii. Nikaambia Mungu ibada lazima iendelee. Whether wengine watasema ni pande hii ama ni pande hii, lazima tukamilishe mkesha wa leo.
Sema ndoto zako lazima zikamilike.
Maono yako lazima yaendelee. Lazima kile umekusudia ufanye mwezi wa 8, lazima Bwana atimilishe kwa jina la Yesu.
Hivi leo nimejua wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu.
Tulia pale. Kerubo ndiye amekaa, nikatoka sikusikia baridi, nikajua ni Mungu aliniamsha kabla, maana singekuwa nimeishika hivi, singejua kama masaa imefika. Na hivyo ndivyo hiyo huduma ingeenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu akuamshange na akufanyange alert.
Hata wakati uko kwa usingizi,
kama unaenda mahali, Mungu akuamshe alarm ikifail. Unapigiwa simu, unapata. Mimi nishangaa by the way. Nasema mimi nimestuka unanipigia simu. Ninaongea na wewe. Kumbe si hivyo, niko kwa nini ndoto zinaendelea hapa ni nani kweli nimeshika simu. Sio nilistuka sasa simu ikiwa hapa unasikia vibration inalia. Nikaangalia, haya, kwani kuangalia saa hata niko behind time na 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu akufanyange uwe alert kila wakati. Hata usiku wa manane, wacha Mungu akufanyange uwe alert. Ukisikia tu ni usiku umelala, Mungu anakuamsha na kuambia ni kubaya, amuka uombe. Amuka. Kuna watu wanataka kukushambulia, mshambuliane kwa anga. Don't you know kama hatukukuwa hapa tuko alert? Na mwenye ako huko angekuwa alert. Kuna watu hapa wanapigangwa na pressure bure. Kuna mtu kwanza angekaukia hapo anyamaze, aongei, apite of a thing in the name of Jesus. Kama hii imekataa, hata kwako itakataa in Jesus name. Niliona
wataliwa, wakumezao watamezwa, wakufungao watafungwa, wachimbao mashimo kwa ajili yako watachimbiwa hiyo mashimo, wawekao mitego kwa ajili yako wataingia kwa hiyo mitego.
In Jesus mighty name. Na utarudishiwa afya yake. Huyu ilikuwa ime na mama yako arejeshewe.
Forward. Nikakwambia mwezi wa 7 kama ulikanyanga hatua moja, expect August ukanyange nyingine.
No turning back.
Kuna watu watakanyanga mara mbili, wengine watakanyanga tatu, wengine watakanyanga, wengine wataenda kama mshale. Ni kwa maana lazima ukimbie ufikie hatima yako.
Kabla mwaka hujaisha, mpendwa, lazima ufike mahali unaenda. Lazima ufike mahali unaenda. Ushaiona akina Kipchoge? Huko nilipita mahali kunaitwa nini? Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Mimi leo nimejua wewe ni Mungu. Yaani ngoja, nikazunguka nikaangalia, yaani huoni mtu mmoja, huoni shamba yake, nikauza like seriously. Yaani kuna kaa kampuni mtu akijenga kwake. Ai. Yaani sasa nasema kuna kiangazi, kuna watu wanangojea mahindi mbichi. Eh? Nasema dunia ni tofauti. Baba na mama. Sikia, ngoja. Nduiwa mtu sio wika ndo weta. Kiswahili cha kindu cha ubika ni yobu.
Mwana azai amuka kalaka zumbane.
Ethio anengiwa lai makengeza. Amuliaiti kabisa kabisa aliaite baza we Steve aliaite Steve naku ambe nandi. Na juti cho withukumite miaka muonza. Mapinduzi ya baba na mama. Unasikia hiyo Kwa nini hiyo mwimbaji aliimba na hakuongea maneno hapo? Maana hiyo alisikia wakiongea, wakipanga.
kwa hiyo kanyumba
Twimunengoni museo uno watu awe mituki indi we ikala na ituba isa mutu wito tumunengewe. Kiswahili cha vindu watu.
Mapinduzi ya baba na mama. Wali. Sasa hii imebeba mambo mingi sana. Imebeba mambo mingi sana. Yesu asifiwe. So sisi nikaona ati ninasikia ati kuna blackout. Alafu kesho naona kama mtu kameingia hapa. Mkakubwa